Raha ya kujenga nyumba kubwa ya namna hii hapa ni watu wengine waumie. Kwa nini wao ujenge nyumba kubwa namna hiyo hapo wao wakiwa wamepanga au hawana nyumba kabisa? Sasa nikushauri kitu kimoja, sawa? Ukishakamilisha ujenzi wako, hakikisha hauwatafuti wale vijana ambao unataka kuwaumiza roho, kwa sababu kuna wengine ni walevi, kwa hiyo hawaumii roho. Muda ambao unatakiwa kuumia roho, wao wanakuwa wamelewa. Watafute wazazi wao wajue kwamba wewe umejenga nyumba, kwa sababu kila mzazi anatamani mwanaye awe amefanikiwa. Sasa hilo swala la kuwaumiza vijana ambao wewe umekuwa nao, waachie wazazi wao, sawa. Hili jengo nimekuletea lina jumla ya vyumba vinne vya kulala, na kati ya vyumba hivyo chumba kimoja ni master, chumba kimoja ni self, lakini vyumba vingine viwili ni single single. Pia kuna choo na bafu ndani separately. Naposema separately ni kwamba kuna choo kinajitegemea na bafu linajitegemea, kwa sababu kuna vyumba viwili ambavyo havina choo ndani, ili kuhakikisha kwamba hakuna jam, kwa maana ya kwamba huyu amsubirie huyu. Hivyo vitu vimeweza kutenganishwa, na sebule ni kubwa sana. Naposema sebule ni kubwa sana, basi naomba nieleweke. Lakini pia kuna dining, pia kuna jiko kubwa sana. Naposema jiko kubwa sana, pia mielewe kwa msisitizo mkubwa. Napenda kuzungumzia hivyo. Idadi ya tofali za blocks ambazo zitatumika kwenye ujenzi wa hili jengo ni tofali za blocks 4,000 kamili. Tofali zikitumika za kuchoma, basi andaa tofali 12,000. Kumbuka hizi tofali ninazozitaja hapa ni zile zinazotumika katika ujenzi wa boma peke yake. Hizi hazihusiki kwenye kuandaa msingi, kwa sababu tofali za kuandaa msingi zinategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana katika kiwanja chako. Idadi ya bati ambazo zinatumika kwenye hili jengo, bati 280, mbao zake za kenchi ni 450, ndizo ambazo zinamaliza mzozo wote kwenye hili swala au kwenye jengo hili hapa. Upana wa hili jengo ni mita 16 na urefu ni mita 15. Zuri sana of course, na jengo ambalo ni multi pitched. Naposema multi pitched inamaanisha ni jengo lenye makona kona, sawa. Muonekano wake ni mzuri sana na mpangilio wake ni mzuri kama ambavyo unaweza kutazama hapa. Mtu yoyote ambaye ni mgeni anaingia mara ya kwanza kwenye hili jengo hata upata kuona mlango wa chumba wowote ule pale. Hili hapa sio kwamba linakuja kwa bahati mbaya, bali linaongeza usalama sana kwenye jengo lako. Kwa hiyo kama unataka kujenga jengo la kisasa, tutafute sisi na tupe mazingatio yako yote ambayo wewe unayataka. Sisi tutakachokifanya ni kupita kwenye mahitaji yako, lakini katika namna ya kisasa, ili kuhakikisha kwamba hata anayekuja kukutembelea wewe, stori inayotoka huko nje basi inakuwa ni ya kukupakulia minyama na sio kuonesha kwamba umezingua katika ujenzi ambao umeufanya. Nikukumbushe tu ya kwamba kupitia namba ya simu hiyo ambayo inaonekana kwenye kioo cha simu yako, unaweza ukapata namna nzuri ya wewe kuweza kuwa unatazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Cha kufanya ni hivi, tutumie message WhatsApp, andika neno niunge kupitia namba hiyo ya simu ambayo inaonekana kwenye kioo cha simu yako. Namba hiyo ni 0758 260 690. Nafikiri inasomeka vizuri upande wa kulia chini kabisa hapo. Lakini pia ukishatuma message hiyo, tutakachofanya sisi ni kukupatia link, na kupitia link hiyo utajiunga na WhatsApp channel yetu. Kila tunapokuwa tunaweka ramani huko, basi wewe utakuwa sehemu ya watu wa kwanza au sehemu ya watu ambao watakuwa wakaitazama ramani hizo mapema sana, sawa. Lakini pia hakikisha umefollow mitandao ya kijamii kama ambavyo tunaweza kukuonesha hapo katika upande wa kushoto kwa chini, sawa. Kama unapatikana Facebook, basi hakikisha umetutafuta huko, jina ni Makazi Mpanda. Kama unapatikana TikTok, jina ni Makazi Mpanda. Kama ni YouTube, basi hakikisha umesubscribe, na kama ni Instagram pia tutafute kwa jina hilo hilo. Twitter ambapo zamani ilikuwa ni Twitter na sasa ni X, kote pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la Makazi Mpanda. Tutafute huko, hakikisha kwamba unajifunza vitu vingi sana kuhusiana na ramani za nyumba. Na nikukumbushe tu ya kwamba faida ya kujua au kujifunza vitu vingi kuhusiana na ramani za nyumba ni kwamba utapata maarifa mengi sana na utajua ni kwa nini unatakiwa kujenga kwa ramani za nyumba, kwa sababu kila kitu utakuwa unakijua kabla ya wewe kuanza ujenzi. Utakuwa unajua jengo lako litakuwa lina muonekano upi, pengine kama haitakupendeza itakuwa rahisi ya wewe kuweza ku cancel na kuweza kutafuta ramani nyingine, kitu ambacho hautakipata kama utaamua kujenga bila ramani za nyumba. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kuzingatia. Vile vile utakuwa una maarifa mengi kujua ni aina gani ya ramani utakaotakiwa kuijenga, lakini pia kwa nini, na pia ujue wategemezi wako watahitaji nini kwenye jengo lako, na kuhakikisha kwamba kitu gani na kitu gani kinakuwa hakikosi, ili kuhakikisha kwamba nyumba yako inakuwa nzuri na ya kisasa kulingana na wakati uliopo. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.